Bima Pub, urahisi wa maisha.
Naitwa Chambi Lushugembe, mkaaji wa Zumve. Naomba maji ya wahi, tunahangaika mno.
Mnahangaikaje?
Tunayafuata Ibubu, yani ni mbali mno. Hey,
Aje kwa mapema ili muondokane na hiyo changamoto.
Yani tunahitaji maji tuondoke na changamoto kama hiyo.
Jina naitwa Tabu Lufega, mkaaji wa kijiji cha Mwampangabule. Ni kijiji jirani na Zumve. Kero yangu mimi natoa maji, hamna usumbufu, maji tunaendea mbali ndugu zangu. Kama mzee kama mimi hivi, baskeli huna, mtu wa kusombea maji hamna, ni shida. Kero yangu ilikuwa ya maji ndugu yangu, watusaidie haraka haraka nasi tupate maji.
Tuna kero tu ya kuambiwa hivi maji yatakuja, lakini hamna, ni hivyo hivyo maji tunahangaika hivyo hivyo. Na hospitali hivyo hivyo. Yaani watu wanazalia njiani sana.
Yaani Mwampangabule tunahangaika kweli, tunaendea maji Jimondori kwa mguu.
Mbali gani mnaenda masaa mangapi?
Tunaendea huko Jimondori, ni mbali mno Jimondori.
Unaondoka ukiondoka saa ngapi unafika saa ngapi?
Yaani unaweza ukaondoka saa 1 unarudi saa 3. Mimi nilikuwa na hilo tu.
Swali zuri. Lakini ameuliza kitu ambacho nimekishakiongea na nikasema vijiji viwili ni Mwampangabule na Zumve, si ndio? Najua mmestahimili sana na mmevumilia sana. Lakini sasa haituzidi miezi 10 au mwaka, maji mtakuwa mmeyapata tena ya ziwa. Tunakwenda hatua kwa hatua. Ukitoka Mwakitolyo wewe sababu makata yote yale uje mpaka hapa, uende mpaka Masengwa, uende mpaka Didia, uende mpaka Ilola, hilo lote ni jimbo la Songwe. Lakini asilimia kubwa tumeshafika asilimia 75 ya maji, na tunakwenda mpaka vijiji 105 2025, kama sio kukamilisha kabisa 126 vijiji vyote. Mungu anipe uhai. Hapa nasema kwenye mkutano huu tutakuja kukumbushana tu kwenye uchaguzi wa 2025.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.